Afande Jimmy alistuka, ili hali muda huo Zabroni naye akionekana kutaharuki baada ya kugundua kuwa tayari yuko mikononi mwa askari magereza aliyekuwa akimlinda jela. Pumzi kwa nguvu alishusha Zabron huku akifikiria ni vipi atang'atuka hapo kibindoni. Wakati huo Jimmy alinyanyuka kutoka kwenye sofa akarudi chumbani upesi, kisha akamuita mkewe. Mama Lina, hebu njoo mara moja. Bila kuchelewa, Mama Lina alinyanyuka akamfuata chumbani mumewe, huku sebuleni presha ikizidi kumpanda Zabron kiasi kwamba mpaka Lina alitambua kwamba Zabron hayuko sawa muda huo, ingawa hakutaka kumwambia. Chumbani kule Jimmy alimwambia mkewe ukweli kuhusu kijana Zabron, kitendo ambacho kilimfanya Mama Lina naye kuvuta kumbukumbu. Alikumbuka siku kadhaa zilizopita. Kwa kumbukumbu zangu, kiukweli huyu mwanaume sio mgeni machoni mwangu, namkumbuka vizuri sana, ila siku hiyo nilipomuona alionekana anafanya kazi ya kuzoa takataka. Lakini pia kwenye maongezi niliyokuwa naongea naye aliniambia kwamba alisoma na Veronica, yule Vero mtoto wa mzee Busere ambaye kwa sasa ni askari. Kwa hiyo unaponiambia kwamba huyu katoroka jela, kiukweli unanichanganya, yani nashindwa kuelewa kabisa, alisema Mama Lina. Jimmy alitazama paa la nyumba akionekana kutafakari kitu fulani akilini mwake. Akashusha uso wake chini, wakati huo akishusha pumzi ndefu. Baada ya hapo alisema, unajua kwamba endapo kama nitamkamata huyu mtuhumiwa tutapata pesa, lakini pia hata kama ni mkwe wetu huyu Lina bado anatakiwa aendelee na masomo, na sasa iweje atuletee masuala ya uchumba? Hapana, siwezi kukosa pesa. Vile vile siwezi kuepuka kupandishwa cheo wakati mtuhumiwa tayari yuko mikononi mwangu, aliongea Kamanda Jimmy. Kisha haraka sana alisogelea draw ndogo ya kitanda akatoa pingu na bastola. Hima alirudi sebuleni ambako alimkuta Zabron na Lina wakiongea mambo kadha wa kadha, huku Lina akionekana kumtoa wasiwasi Zabron. Kijana, hapo hapo ulipo, hebu simama juu na unyoshe mikono yako. Kamanda Jimmy alitoa amri hiyo huku akimnyoshea bastola Zabron. Lina alistuka akajikuta haelewi kinachoendelea, kwani yeye hakufahamu kwamba mpenzi wake aliyetoroka gerezani. Baba, ni nini sasa unataka kufanya? Kwa nini unamtisha kijana wa watu? Ama mimi sistahili kuwa na mwanaume? Alihoji Lina huku akilia, lakini kilio chake katu hakikuweza kumfanya mzee wake ashindwe kutimiza agizo lake alilotumwa. Alimvisha pingu mkononi Zabron, moyoni akiwa amedhamiria kumrudisha Zabron jela. Hapo sasa Lina alimsogelea baba yake kisha akamshika mkono ili asifanye uamuzi huo. Kitendo hicho kilimkera sana Afande Jimmy, ambako alimpiga kofi binti yake na kisha kumtupia maneno makali. Lina akaangukia kwenye sofa, ili hali muda huo huo Jimmy alimuongoza Zabron mbele, yeye nyuma, tayari kwa ajili ya kumpeleka moja kwa moja sehemu husika. Lakini kabla hajampandisha kwenye gari lake, ghafla alisikia sauti ya Lina ikimuita. Afande Jimmy aligeuka akajikuta akistuka baada ya kumwona Lina akiwa ameshika kisu kwa ajili ya kutaka kujiua. Machozi yakimtiririka, akasema kwa uchungu, "Baba, mimi najiua leo mbele yako." Alivyomaliza kusema hayo, alianza kujihesabia namba. Wakati huo Mama Lina naye upande wa pili alikuwa akilia huku akimsihi mumewe asimrudishe Zabron jela, amwache tu huru, kwani kufanya hivyo itapelekea kumkosa mtoto wao pekee ambaye ni kama mboni yao. Hapo Jimmy hakuwa na namna tena, alichomoa funguo ya pingu akamfungua Zabron, ingawa moyoni akionekana kujawa hasira. Huu ni upuuzi kabisa. Kweli bora uzae chura kuliko uzae mtoto wa kike mpumbavu kama huyu, alisema Afande Jimmy huku akizipiga hatua kurudi ndani, Ili hali muda huo Lina alidondosha kisu chini kisha akamsogelea Zabron na kumkumbatia. Basi mapenzi ya hao watu wawili yaliendelea kushamiri kiasi kwamba ilimpelekea Zabron kumsahau kabisa Tina. Siri kuu alitunza Afande Jimmy, kwani tayari mtuhumiwa yuko kwenye mji wake. Lakini mwishowe aliona kuishi na Zabron nyumbani kwake ni jambo la hatari sana kwa kibarua chake, maana tayari Zabron ni mtu anayetafutwa na serikali. Hivyo endapo kama atabainika kuwa yuko nyumbani kwake, basi huenda Jimmy akatuhumiwa kumtorosha mfungwa huyo, kitendo ambacho kitaweza kumfukuzisha kazi, lakini pia hata kuhukumiwa kwa kosa hilo la jinai. Hivyo Jimmy alimtafutia Zabron nyumba nyingine mbali na eneo hilo analoishi yeye. Huko alimpangishia chumba, pia alimkabidhi gari ya kutembelea, huku akimsisitiza umakini wa kuishi maisha hayo ya wasiwasi, kuhofia kurudishwa jela. Hakika ilikuwa ni jambo la furaha sana kwa Lina baada ya kuona baba yake ameendana na matakwa yake. Hicho ndicho alichokuwa kikitamani kije kutokea. Kweli hatimaye siku hiyo kikaja kutokea. Asijue kwamba kijana huyo licha ya kuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia ana mkakati mzito sana wa kulipa kisasi. Hivyo kukabidhiwa kwake usafiri kulimfanya aanze kutembelea maeneo mbalimbali ndani ya jiji, huku akitamani walau siku moja akumbane na Veronica. Ila bahati mbaya haikuweza kutokea hivyo. Upande wa pili, Mr. Rasi alijikuta akikosa amani wakati wote baada ya kugundua kuwa adui yake yuko ndani ya jiji. Aliwaza ni wapi atambamba ili amalizane naye. Ikiwa wakati huo Zabroni naye akiwaza ni wapi atakumbana na Veronica amalizane naye, asitambue ya kwamba Mr. Rasi ama Bruno naye yuko jijini. Siku zilisonga, miezi ikasogea, Mr. Rasi akiendeleza kichapo kwenye mapigano yake, huku Lina naye akiendelea kumtunza mpenzi wake, hasa kujitahidi kutunza siri baada ya kujua kuwa mpenzi wake ni mfungwa aliyetoroka jela. Siku moja jioni sana, ilionekana gari aina ya Lava 4 ikiingia nyumbani kwa kina Lina. Gari hiyo baada ya kupaki eneo maalum, alishuka msichana mrembo. Msichana huyo sio mwingine bali ni Veronica. Naam, Veronica na Lina ni marafiki wa kufa na kupona tangu walipokuwa shule ya msingi mpaka chuo. Siku hiyo Veronica alikuja nyumbani kwa Lina kwa ajili ya kumsabahi rafiki yake baada ya kupita miaka kadhaa bila kuonana. Ah, karibu sana Veronica. Mama Lina alimkaribisha Veronica kwa bashasha ya hali ya juu. Asante sana mama, nimekaribia, alijibu Veronica huku akiketi kwenye sofa. Salamu zilifuatia, kisha Mama Lina akamtania kidogo Veronica kwa kusema, naona tangu siku ile tukutane barabarani Magomeni, Magomeni hatujaonana tena. Kaa Veronica, kama vile nyumbani kwangu hupajui, alisema Mama Lina huku akitabasamu. Veronica akajibu, ni kweli mama, lakini nafikiri yote ni shauri ya kazi. Isitoshe nimehamia makazi mapya siku za hivi karibuni, kwa hiyo iliniwia vigumu sana kuanza kuzurura, ila hakijaribika kitu, ndiyo maana nimekuja sasa. Kwa hivi kwanza Lina yupo? Lina akatoka tangu asubuhi, ngoja nimpigie aje haraka sana, maana ni siku nyingi hamjaonana. Hima Mama Lina alichukua simu yake akampigia binti yake. Lina akapokea, akasikia sauti ya mama yake ikisema, Lina uko wapi? Njoo nyumbani, Veronica kaja kukuona. Ah, Vero, mwambie nakuja nisubiri asiondoke, alijibu Lina. Kisha akaitupa simu kitandani, akaendelea kuziweka sawa nywele zake, kwani muda huo alikuwa ametoka kuoga baada ya kumaliza mchezo baina yake na mtukutu Zabron.
Punde si punde, Zabroni naye alionekana akitokea bafuni, lakini hakusikia kile Lina alichomjibu mama yake. Ila wakati anajifuta maji kwa taulo, Lina alimsogelea kisha akamwambia, mpenzi wangu Ramso, leo nimejikuta nimepata furaha maradufu. Rafiki yangu kipenzi kaja nyumbani kunitembelea, kwa hiyo naomba ujiandae twende wote ili nikakutambulishe kwake, alisema Lina kwa furaha, asijue ya kwamba Zabroni ambaye yeye alimfahamu kwa jina la Ramso anamtafuta kwa udi na uvumba Veronica, ambaye ndo huyo rafiki yake kipenzi aliyekuja kumtembelea siku hiyo. Usijali, tutaenda pamoja, Zabroni alijibu pasipo kujua ni nani huyo anayekwenda kumuona. Makala hii itaendelea.